Kwenye uwanja wa Taifa Jumamosi iliyopita, Young Africans cheza na Township Rollers, mchezo wa kwanza wa CAF Champions League, na matokeo yakawa sare ya goli 1-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri, mgumu na wenye changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa hivyo. Ni matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa tofauti na hitaji tuliokuwa nalo, kwa maana ya kwamba sisi tulihitaji kupata matokeo mazuri yenye ushindi wa goli nyingi, lakini football iko hivyo, kuna wakati inakupa matokeo ambayo hukuyatarajia licha ya kwamba ulikuwa umefanya maandalizi mazuri na maandalizi ya kutosha. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa sehemu ya mchezo, kwa maana ya mashabiki walijitokeza uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu, wadau mbalimbali, waandishi wa habari na makampuni mbalimbali ambayo yalijitokeza kutupa support kuhakikisha kwamba mchezo ule unafanyika. Sitaacha pia kuwashukuru kampuni ya Azam Media, Azam FC ambao walijitolea basi lile likawabeba Township Rollers. Ndio kawaida na ndio wana michezo. Kwa hiyo kusiwepo lugha nyingine yoyote ya kwamba Azam labda walishiriki kutaka kutuhujumu, si ndio maana wakawapa basi Township Rollers. Hapana. Basi tuliliomba sisi kama Young Africans liweze kuwasaidia Rollers kama ambavyo taratibu na kanuni za CAF zilivyo kwamba timu ngeni inapokuja basi mwenyeji una wajibu wa kuwatafutia usafiri. Kwa hiyo washukuru Azam Media na washukuru Azam FC walikubali na tukashirikiana nao kwenye hilo eneo. Jambo lingine ni namna ambavyo changamoto ya kupatikana kwa tiketi ilikuwa, watu wa Selcom walijitahidi kwa namna ambavyo waliweza kuhakikisha kwamba jambo lina kwenda sawa sawa, japo changamoto za hapa na pale pia ziliendelea kuwepo, lakini mwisho wa siku mchezo ulifanyika na matokeo yakamalizika kwa hivyo kwa dakika 90. Nisimalize muda kwa maneno mengi sana, nimkaribishe makamu mwenyekiti aweze kuzungumza mengine ambayo yuko nayo. Asanteni sana.
Asante. Labda mimi kikuu ambacho ningependa nikizungumze leo hii labda ni maandalizi ya timu yetu ya Young Africans. Kama mnavyofahamu kwamba sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili, kwa maana baada ya mechi ya kwanza tunakwenda kwenye mechi ya marudiano, na tunategemea mechi hii ya marudiano ikafanyika hapo Gaborone, Botswana, kama sikosei, na kwa mujibu wa mawasiliano inawezekana ikawa ni tarehe 23 ya mwezi huu. Kwa hiyo baada ya mashauriano na mwalimu tukaona kwamba ni vema timu hii ikaendelea kuwa kambini. Kwa hiyo timu imeondoka leo hii asubuhi ikielekea mkoa wa Kilimanjaro ambako itakaa kambini kwa muda wote kwa ajili ya maandalizi mazima ya kuelekea Gaborone kwa ajili ya mechi ya marudiano. Na hali ya wachezaji kwa kifupi naweza nikasema kwamba ni nzuri kwa jinsi ambavyo tumezungumza na mwalimu pamoja na madaktari wakati timu ikiwa inaondoka. Na ili kuweza kuipa umadhubuti timu yetu ni kwamba tumejipanga kuwa na mechi mbili za kirafiki. Kwa maana mechi ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 16 tunategemea timu ya Young Africans kucheza na timu ya Polisi Tanzania. Timu ya Polisi Tanzania ni timu ambayo imepanda daraja kuingia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, inaweza ikatoa upinzani mkubwa ambao utamsaidia mwalimu kuweza kukiangalia kikosi na kuweza kufanya marekebisho pale inapobidi kufanya. Lakini sambamba na hilo pia tunategemea mechi nyingine ambayo ni tarehe 18 kati ya Young Africans na timu ya FC Leopard ya Kenya. Na kwa wale ambao mnafahamu ni mojawapo ya timu nzuri, lakini sambamba na hilo tumekuwa na historia nao kubwa tu. Hii timu ya FC Leopard ni naweza kusema ni marafiki kwa maana ya clubs katika miaka mingi, na wanaokumbuka miaka ya 68 69, hao ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa ukaribu na ndio waliowahi kucheza mechi kati ya Young Africans na FC Leopard ili kuweza kuchangia Yanga kuweza kupata jengo, na ndio ile jengo la Mafia baada ya Yanga kuweza kujikusanyia kitita cha takriban kama shilingi 10,000 au 12,000 ambayo ilipelekea kuweza kujenga jengo la Mafia. Kwa ni watu ambao tuna historia nao, lakini pamoja na hayo ni timu ambayo ina upinzani ambao tunaamini kwamba iwapo mwalimu atayatumia mazoezi haya pamoja na hizo mechi mbili za kirafiki, basi tutakuwa tumeshakinoa kikosi chetu tayari kwa ajili ya kuelekea huko Gaborone ambako tutacheza mechi na Township Rollers ya marudio. Lakini kwa mazungumzo ya mwalimu ya kiufundi alipokutana na uongozi ni kwamba na imani kubwa sana na timu na wachezaji wana hari ya kuona kwamba wataweza kufanya vizuri na kuweza kuingia katika raundi ambayo inafuata. Na kama nilivyozungumza hapo awali, hali ya kambi inakwenda vizuri, na hivi tunavyozungumza kwamba wachezaji wetu wale ambao kidogo tulikuwa tuna mazungumzo nao, tumeshakwenda tunakwenda nao vizuri, mmoja wapo akiwa ni Juma Abdul ambaye ameungana na wachezaji wenzake kuelekea kule Kilimanjaro kwenye camp, hali kadhalika na Kelvin Yondani ambaye tangu majuzi alikuwa na wenzake. Kwa hiyo hii yote inazidi kuimarisha kikosi chetu, na pia tumekuwa na mazungumzo na Dante leo hii na kesho tutakuwa na mazungumzo naye. Ni imani yetu tu kwamba tutakwenda vizuri na vijana wetu ambao tunathamini sana mchango wao Na wenyewe watakuwa watajiunga na wenzao katika siku mbili tatu hizi zijazo. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo ni strong na timu ambayo ni ya kupambana. Na sambamba na hilo, kupitia kwa naibu katibu mkuu tulishawasiliana na wenzetu wa CAF ili kuona ni jinsi gani ambavyo tukapata zile leseni. Kwa mazungumzo yanaendelea, ni imani yetu kabisa na jitihada za dhati zinafanyika kuona kwamba leseni za wachezaji wengine zinapatikana ili inapokwenda Botswana tuwe na kikosi ambacho kimekamilika. Lakini pia klabu ya Yanga inapenda kutoa rai kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wote kwamba waendelee kutoa mawazo mbalimbali ya kuweza kuboresha kikosi chetu, lakini technically tunaamini tuna kikosi kizuri ambacho kinazidi kuboreshwa siku hadi siku, na ni imani yetu kubwa tu kwamba klabu ya Yanga itakuwa ni klabu mojawapo yenye ushindani mkubwa sana, si tu hapa nchini bali na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kuboresha, na kwa yoyote yule ambaye anakuwa anaweza kutusaidia kwenye klabu, basi maoni yake yanapokelewa na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo haya nilikuwa nimeona ni mazuri tuyazungumze